Na hatimaye katika sehemu ya 55 tupo na Quick K Movies Empire. Huduma kama zote kutokea hapo na hapo mtaa mashine tatu hapo Iringa, anakuletea punguzo la bei GB 300 kwa 30,000 laptop hard disk, GB 500 kwa 40,000 na desktop hard disk terabyte 1 kwa 90,000, terabyte 3 kwa 120,000, terabyte 4 kwa 160,000. Wewe tu popote pale ulipo. Inchi 24 kwa 180,000 unajipatia. Bwana, ni huduma kama zote. Flash drive pia unajipatia kama kawaida GB 4 kwa 9,000, GB 8 kwa 13,000, GB 16 kwa 15,000, GB 32 kwa 18,000, GB 64 kwa 25,000 na mavitus bidhaa zingine zingine. Pia movies aina zote za madija wote pia zinapatikana. Waendelea kuenjoy, endelea kufurahi. Kwa bei jumla na rejareja, unapata mavitus ni hapo. Wewe tu ushindo mwenyewe ni hapo mtaa mashine tatu hapo Iringa, opposite kabisa na Tuga Kef. Anawakilisha, anaitwa Quick Empire, Quick Movies, Mr. Movies kutokea hapo. Namba ni hizo hapo, napiga popote pale ulipo, ni wewe tu. Hapa sasa ndo pale tayari binti passport ipo mkononi. Passport ambayo ni kwamba ataondoka nayo na safari ni kwenda Paris, Ufaransa.
허나 제게는 그 어떤 것도
Hata hivyo hamna kitu cha thamani zaidi kwangu kama wewe,
그리고 다신 사랑하는 사람을
na sitotaka tena kupoteza kingine nilichokipenda. So jamaa alishampoteza baba yake ambaye alimpenda sana, kopi hatotaka kumpoteza binti.
보긴 잘 있나?
Anasema najiuliza kama Inbox basi atakuwa anaendelea sawa, kama atakuwa ni mzima.
서울은 언제 와요?
Sasa unakuja lini Sol?
설이 다 떨어졌는데.
Huyu hapa
아, 유나 씨 서울은 언제 와요?
anaongea na Yuna.
설이 다 떨어졌는데.
Anasema hata hujui kama unakuja lini.
뛰기도 하고.
Sasa kata mzee bana, leo mzee akaamua kufunga safari kuja. Sasa amekuja hapa jaja mikono mitupu, amekuja na kitu.
와!
Anashtuka anamwona mzee. Mzee ni yake na kwamba aache mzigo hapo kisha ondoke. Sasa dogo kambamba
저 바나나 우유만 딸랑 놔두고 또 사라질라 그런 거야?
kwamba ulikuwa unaenda kuacha
없을지
milk banana kama wakati ule ulivyokuwa umeacha na kuondoka.
안다니까.
Anasema nahitaji kuondoka kabla dada yako hajafika. Baba usiondoke, baki na sisi. Anasema nitakupigia, niache niondoke kwanza kabla dada yako hajakuja. Ghafla.
왜? 또 우리 버리고 가게?
Unatutelekeza tena eh? Unatuacha tena eh? Hangdo.
가.
Sasa ishia.
가서 다
Ondoka na usije hata tena kurudi hapa. Si unataka kuondoka, ondoka.
내가 바보지.
Anasema ilikuwa ni mpuuza mbele kwa nahisi kwamba utarudi kwenye familia yako.
피한 아빠는 있고 니들
Anasema sahau yote. Na pia nakutakia mema.
더 이상은 이 아빠가 니들 발목 잡지 않을 테니까.
Na hata kuanzia sasa hivi sitowaangusha tena wanangu.
그래?
Na akasema hivyo.
아, 창피하다고 누가 그랬냐고.
Na akasema kwamba sisi hapa tuna aibu.
안
Eh? Kwani baba huwezi kubaki na familia yako? Baki na sisi.
뭐라?
Tupo tayari kukusamehe.
좀 읽고.
Haijalishi kwamba itakuwaje. Baki basi na sisi. Binti alisema hivyo. Akaambia Mdo, mimi muda si mrefu nitaondoka, nenda zangu safari.
나도 떠날 건데. 옆에 있어.
Sasa utakuwa ubaki hapa na mwanao, ubaki hapa na mwanao huyu. Baba ndio, dada yupo sahihi kabisa. Baba tafadhali usiondoke. So Chele atabaki peke yake dada akiondoka. So dada ana safari. Mzee hakuamini kwamba watoto wake wapo tayari kumsamehe. Na tayari wamemsamehe licha kwamba alizingua, lakini sio mbaya kwa sababu ndugu ni kovu, lakini kosa sio kovu. Haya, upande wa pili basi naona umerudi.
나 없어도 매일 하나씩 꼭 챙겨 먹어요.
Usisahau basi ya kumeza vidonge hivi, hata kama nitakuwa sipo nitakuwa nakutumia.
한 번씩 낭자 생각이 나겠구만.
Anasema nasema kwamba japo mara moja kwa siku nitakuwa nakufikiria. Alafu pia na kitu kwa ajili yako hapa.
이건
Sasa hii ndiyo hii hapa ambayo mzee alipatiwa na mwanamke huyu hapa, na akamwambia kwamba atakuwa anaifunga Na sasa basi anasema sasa hivi sifungi tena, ameacha wazi.
것만 소중한 것은
Hii inamaanisha kwamba amekubali basi upendo.
고집이었다는 것을 깨달았어. 가요 앞으로는 이렇게 활짝 열어놓고
Kwa hiyo anasema kwa sasa hivi ile box nitakuwa naliacha wazi. Pia itakuwa hivyo hivyo pia kwenye moyo wangu, kwa moyo wake atawacha wazi. Kwamba atasahau yote.
는 불란서 한번 놀러 갈.
Anasema nikiachia uongozi kwa mjukuu wangu basi nitapita mara moja huko Ufaransa, tuje tupige story mbili tatu huku akipata wine. Kwa hiyo kamwahidi mwanamke huyu hapo kwamba atamtembelea. Tuje sasa pale pili, mzee na familia yake hii.
먹자.
Sasa jamani, mtuleni. Msosi ni wa maana, mayai pia ya kutosha, mayai ya kukaanga. Basi binti akachukua kipande kipande cha yai, kama baba kula, bugia hiyo.
아니야, 너 빼지 마.
Binti yangu wewe ndo wakula, bugia tukuongeze uzito nene, kula bana, kula.
아니야, 먹으라니까.
그냥 내가 먹을게.
Basi ngoja mimi nile mimi bana, nyinyi mnapoteza muda.
자.
Haya nimebugia.
아무튼 너는
Mwanangu hajabadilika. Mlako vile vile.
그렇진 않을게요.
Namaanisha kwamba unakula vyema, unakula vizuri. Yaani kwenye swala la kula dogo ni kwamba ajifunge. Sasa tuleni jamani.
계세요.
맛있게 드세요.
Basi fresh chakula, fresh chakula. Haya.
아, 야, 간이 아주 잘 됐네.
Yaani ladha yake ni tamu sana.
자, 이렇게 같이 먹으니까 진짜 옛날 생각난다.
Yaani kula pamoja kama hivi inanikumbusha kipindi kile bana.
요리 못한다고 짜장면 시켜줬잖아. 딱 한 그릇. 그때
Anasema nakumbuka.
그래서 진짠 줄 알았는데.
Sawa, mamao baada ya kufariki walibaki kwenye mikono ya baba.
짜장면 진짜로 싫어해.
Anasema kweli ni kwamba mimi nilikuwa sipendi ile bakuli la supu.
난
Mimi supu ambayo naipenda sana
탕수육
ni supu ya nguruwe.
아, 아빠 개그 욕심이 있구나.
Baba anajaribu kuleta utani.
개그 욕심
Msinielewe vibaya.
있어.
Naweza nikawa labda nimekuwa comedian.
겠냐?
재미없어, 아빠.
Passport ipo.
언제 하는 거요?
Sasa unaondoka lini? Muda si mrefu.
오늘 어떻게 헤어지기로
Kwa hiyo wewe na Yunbok mnaenda kuachana eh? Neno zito hilo kuhusu kuachana. Sasa lazima atamwacha mwamba. Hiyo lazima. Kwamba anaenda kumwacha mtaalam.
네가 여기 있어야 내 마음이 편할 것 같아.
Nitajisikia amani kama ukibaki hapa, nitajisikia vizuri sana. Yunbok,
넌 나를
nashukuru sana
소중히 대해줘서 정말 고마워.
kwa kunijali kwa kipindi chote hichi, kwa muda wote huu. Hayo ni maneno ambayo mwamba anayakumbuka, na hata muda wote basi hatakuwa na lake kwa binti, so binti anamwacha. Binti kuondoka lazima.
Sasa hii ni hatari kweli kweli. Jamaa akicheki chumba cha binti kipo tupu, binti si hayupo. Binti sharudi zake Seoul kule. Sharudi kule town. Basi mwamba leo amekuja kwenye kaburi la babaye. Kwenye kaburi la baba yake.
제가 어찌해야 할지 알고 있음에도
Anasema licha kwamba anajua nini cha kufanya,
왜 이리 마음이 아픈지.
lakini bado inavunja moyo wangu. Yaani kwamba anafahamu majukumu yake, lakini anatamani kuyaacha majukumu. Na majukumu ambayo yuko nayo ni kubaki hapa kijijini.
센세이션 이번 패션쇼 파리, 밀라노 아주 난리가 났어.
나까야.
Haya bana.
당연한 걸 가지고 웬 호들갑.
Mwanamke huyu hapa anajisifia kwamba ni Kamel, kwamba show yao ile imefanya vizuri sana huko Milani, huko Paris. Binti yupo ofisini.
몸은
Vipi Yongdo? Unajisikia vizuri?
파리가 쉬라니까 왜 나?
Anasema ndio. Sasa nilikwambia kwamba upumzike kabla ya kwenda Paris. Mbona sasa umekuja hapa kazini?
저 때문에 고생 많으셨.
Anasema samahani kwa sababu nilisababisha balaa siku zile nilivyokuwa nimetekwa.
그런 소리 하지.
Usiombe radhi. Unaomba msamaha nini? Hakuna alipanga kwamba utekwe, hata hivyo si ni familia.
이제 곧 세계 될 텐데.
Sasa jiangalie, kuwa makini, jilinde, jipende nini mpaka pale utakapoondoka, sawa? Utakuwa uwe vizuri.
갈게요.
Sasa tufanye hivyo.
파리 가서도.
Akaambia tule tukaue huko Paris kwamba wakafanya vizuri katika show yao ya pili ambayo inaenda kufanyika huko Paris. Na binti sasa ndo atatumia nafasi hiyo vizuri na vilivyo kuonyesha uwezo wake na hata kuvionyesha vile alivyovitengeneza. Sababu hapa Korea kwenye show ya juzi kuna namna tu fulani hivi binti watu hawakumfaidi vizuri kwa sababu alikuwa ametekwa. Kwa hiyo kuna mengi pia alimpita. Basi viatu vya paa
꼭 이루어져 꽃길만
ambapo vya mtaalamu alimtumia wakati fulani kwamba akitumaini kabisa binti atatimiza njozi zake. Basi mwamba alimpigia binti simu na kumwambia mwalimu, nipo njiani nakuja Seoul, naweza kukuona mara moja.
지금 올 수 있을지.
Kwa hiyo binti ilibidi atoke ili sasa kumfuata Inbox alipo.
앞에 세워주세요.
Mheshimiwa, tafadhali naomba nishushie hapa. Inbox yuko hapa. Inbox anamsubiria mtoto wa kike.
안녕.
Vipi mambo?
잘 지냈어?
Unaendelea vizuri? Anasema ndio. Kwamba nipo vizuri kabisa.
습니까?
Vipi kuhusu mwalimu? Upo sawa kabisa?
응.
Binti anasema ndio, mimi pia nipo sawa kabisa. Yupo sawa kabisa. Do.
출국 준비는 잘 하고 계십니까?
Sasa maandalizi ya kwenda Paris vipi? Yako vizuri, yanaendelea fresh?
저럭저럭.
Binti anasema nadhani ndio hivyo, mdogo mdogo. Sio mbaya.
너는 마을 일 잘하고
Vipi kuhusu wewe majukumu yako kule kijijini? Tayari ushaanza majukumu?
이후 할 일이 많아집니다.
Anasema nimekuwa niko busy hizi siku mbili tatu. Yaani baada ya show kumalizika pale kijijini basi nimekuwa niko busy kweli kweli.
잘 됐네.
Binti anasema ni vizuri tu, sio mbaya.
아, 오늘 왜 보자고 했어?
Kwa nini umetaka kuniona hapa?
스승님께
Jamaa anasema kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
있어서
Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Ndio.
스승님을 만나기 전까지
Anasema kabla mimi kukutana na wewe,
저는 제 자신이 무엇을 원하는
ukweli ni kwamba nilikuwa sijui, yani nilikuwa sielewi, nilikuwa sina mbele wala nyuma kwamba kipi ambacho nataka kwenye maisha yangu.
스승님을 만나
Lakini nilipokutana tu na wewe tu
제가 하고 싶은 것이
nilipata mwongozo na kujua kipi ambacho natakiwa nifanye.
또 행복이 무엇인지
윤범아!
Mama binti ambaye alimfanya mpaka akawa amejua utamu wa furaha, kwamba furaha ina utamu gani na ladha gani.
마음을 열고 자유롭게 사는 것이 어떤 것인지를 깨달았습니다. 하여 앞으로
Anasema kwa kuanzia sasa hivi
그대로 하겠습니다.
nitafuatisha maneno yako
성산에 남아
kwamba nitabaki pale kijijini na kuishi maisha yangu na kulinda kijiji kile na kuwalinda watu.
사람들을 지키며
Kwa atabaki zake ndio anamruhusu binti aondoke.
스승님께서도 부디 그곳에 가셔서
Anasema nawe pia mwalimu, natumai kabisa kwamba utatimiza ndoto yako huko Paris. Mwamba anasema hivyo kwamba anaamini kabisa mabinti atatimiza malengo yake huko Paris, kwamba atafanya vizuri zaidi.
응.
Binti alisema sawa, naamini kwamba nitafanya hivyo.
진심으로 스승님의 안녕과
Jamaa anasema kiukweli inamaanisha kwenye kukuaga na hata pia kwenye kukutakia furaha, kwamba anamtakia furaha, furaha kikweli kweli.
고마워.
Alisema nashukuru,
나도 너의 안녕과 행복을 빌게.
hata mimi pia yenyewe nakutakia furaha. Nakutakia maisha mema yenye furaha. Mambo hayo. Na hata binti anaondoka na kuondoka kwake
스승님께
itamfanya kuchelewa kurudi.
말이 있었는데
Jamaa akimwamua anasema, Master, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Cha kumwambia binti huu mwamba anacho. Lakini anasema hata hivyo
그 말은 못할 듯합니다.
inaonekana kwamba siwezi kusema, kwamba ameshindwa kabisa kusema alichotaka kumwambia binti,
사랑합니다.
ambacho ninakupenda. Yaani ndo ambacho alichotaka kumwambia binti, hilo neno hilo. Kumwambia bibie kwamba nakupenda. Sasa hata akisema ndio hivyo binti anaondoka kwamba itonoga. E bwana, safari zote mwadia.
잘 해먹고.
Hakikisha kabisa kwamba binti yangu nakula vyema, sawa eh?
빵이 밥이야.
Usile mikate mikate, ule chakula chenye nguvu.
뭐니 뭐니 해도 한국인은 밥 씹여.
Asa pia huko kuna nani vyakula vya Korea. Baba nitajiangalia mwenyewe.
가.
Sasa nyinyi nendeni bwana, niacheni.
어? 굳이 와가지고.
Wala hata mnaja kuja mpaka huko.
연락할게.
Nitawapigieni kwaherini eh.
아, 그럼.
Sawa, kwaheri bwana. Sasa binti yangu akaanza kulia. Sawa, akienda huko binti kumaliza mwaka ni kitu kawaida. Sababu haiwezi kwenda leo alafu akarudi kesho kutwa ama wiki ijayo, hapana. Kuna vingi, kwanza achukue ujuzi na nini.
아빠, 홍학이랑 잘 지내야 돼. 아, 또 어디 가지 말고.
Baba tafadhali muangalie dogo, yani usije tena kumwacha. Sema sawa, na pia makini binti yangu. Do. Bwana, hiyo ni 55. Bado tunaendelea mbele, tunamalizia mrithi wake wanaita Love Next Door. Mrithi wa picha hii wanaita Love Next Door. Love Next Door. Patamu hapo. Anyway. Njooni katika sehemu ya 56 hapa 55 ni shia. Katika ya 56 ya pana karibisheni. Ni burudani kama kawaida. Katika mambo inafuatia hii hapa.